Wasanii wa Bongo Flava kwa mwaka 2023 walianza vizuri sana. Yani hii imekuwa ni energy kubwa sana kwenye Bongo Flava hip hop. Nisahau pia filamu, watu wamefanya vizuri sana kwa mwaka 2023. Tumekuja na energy mpya, tumeona mabadiliko mengi. Nikianza na msanii wetu Diamondplatnumz ambaye always lazima tutamuongelea tu. Alikuja na idea kali, ngoma kama vile Zuena, ngoma kama Atapita, idea za kijamii zaidi, lakini pia idea za mahusiano, ikawa ime make sense sana. Ukija kwa Harmonize amekuja na vitu kama Single Again, unajua ni ngoma ambazo zinaleta mabadiliko makubwa sana. Mabantu walifanya vizuri pia, Marioo alifanya vizuri, wakina Bades walikuja na idea kali, wakina Jay Melody Man, wakina Blues wamefanya vitu vizuri sana. Lakini pia kwenye hip hop ni sawa, wakina Country Boy, kulikuwa kama na competition fulani hivi kwenye game na ilikuwa ina make sense kinoma noma, lakini ilikuwa ni tofauti kwa Alikiba kwa sababu nafahamu Alikiba mwaka ulivyoanza tu baada ya Harmonize kutoa video ya Wote, Alikiba pia alitoa ngoma, I mean video yake ya Asali ya ngoma ya mwaka jana, lakini akatulia kufanya kitu kingine chochote. Umeona hapo akina Diamond akaanza kujichetua, wametoa videos, wametoa nyimbo, lakini imekuwa ni tofauti kwa Alikiba. Miezi miwili iliyopita Alikiba aliachia ngoma yake ya Mahaba ambayo pia ilikuja kuwa ni hit pia song ambayo mpaka sasa hivi YouTube naona ina zaidi ya watazamaji milioni 9.1. Ametulia tena. Sasa nakuja kukupa taarifa mpya kutokea kwa King. Ni kwamba ameachia tweet yake moja akisema kwamba msubiri siku ya kesho mtegemee ngoma kutokea kwa Alikiba. Sasa guess what? Ameandika new music this Wednesday, beautiful tone. Yani kwamba kutakuwa na tone mpya ambayo inaingia Wednesday hii hapa siku ya kesho Jumatano. Alikiba anaachia ngoma. Je, itakuwa ni ngoma ya aina gani? Itakuwa ni kijamii zaidi? Itakuwa ni kimahusiano? Kwa sababu nafahamu Mahaba ilikuwa ni kimahusiano zaidi. Je, atafuata pia ngoma nyingine inayohusiana na mapenzi ama anakuja na idea nyingine kama kina Diamond alikuja na Zuena, akaja pia naye Atapita. Ni mambo ambayo kidogo yanaigusa jamii. Kwa Alikiba unadhani itakuwa vipi? Ngoja ni beti mimi na wewe. Dondosha comment yako hapo chini, unahisi atakuja na idea gani? Itakuwa ya kijamii, itakuwa ya kimahusiano ama itakuwa ni ngoma ya aina gani? Dondosha hapo chini kwenye comment, alafu niambie pia ngoma ya nani ambayo umeikubali zaidi kwa mwaka huu hapa wa 2023, ukiachana na Alikiba peke yake, wasanii wote ambao wanafanya Bongo Flava pamoja na hip hop nchini Tanzania. Mimi naitwa Lee CK. Thank you for your time, thank you for watching. Peace.